Huyu gani tusaidieni huyu dada wetu, tumsaidieni tafadhali.
Shiro, rudisha ulimi ndani. Rudisha ulimi ndani Shiro.
Hata sisi wenyewe tumeshindwa la kufanya.
Rudisha ulimi ndani Shiro.
Guys, Swale yuko wapi wala?
Rudisha ulimi ndani.
Hi ladies and gentlemen, guys, huyu ni mwenzetu ako Saudi Arabia na imagine amekuwa hivi, arudishi ulimi nyuma, yani ndani anakaa tu hivyo. So tunaomba tu well wishers asaidike, haki mwenye anajua hii inaweza kuwa shida gani, aingililie kati atusaidie. Ako Saudi Arabia guys, eh? Acha niwekee sauti msikie.
Fanya.
Ulimi ndani Shiro.
Guys, Swale yuko wapi wala?
Rudisha ulimi ndani.
Huyu gani tusaidieni huyu dada wetu, tumsaidieni tafadhali.
Shiro, rudisha ulimi ndani. Rudisha ulimi ndani Shiro.
Hata sisi wenyewe tumeshindwa la kufanya.
Rudisha ulimi ndani Shiro.
Guys, Swale yuko wapi wala?
Rudisha ulimi ndani.
So guys, allow me to read some comments for you. Tuone watu wanasema nini. Inakuanga, yani mtu alienda tu Saudi Arabia vizuri alafu anarudi hivi yaki na maybe anategemewa na familia hivi. So comment ya kwanza inasema this is heart attack, she need treatment. Ni stroke, nimempiga, she needs urgent medical care. Yeah. Is she taking some medicines? Kuna time ili happen to my friend, side effects za madawa. Haya, take her to the nearest hospital. Johnny, tuunde group ya maombi ya sasa ya saa 7 usiku kila siku. Medicine side effects can do this like the one of nausea. Please take her to hospital. They may give her diazepam to relax muscles. Is she taking some medicines? Simuanze maombi hapo, muitishe damu ya Yesu. In health matters, you are supposed to get a person to the nearest health facility and give a clear account of what happened. Hawezi rudisha please. She needs medication to relax the tongue since it's a muscle. That's what the doctor told me. Haijalishi yuko wapi, mzazi wake au dadake au ndugu yake, atafute kwenye madhabahu ya ukweli, auliziwe Mungu shida ni nini na suluhisho ni nini. Aha, hakuna linalomshinda Mungu. Sorry, pia vidole vya mkono ni kama vimevunjika, haone daktari yake. Aki pole Shiru, Mungu akuponye. Kama kuna uma mpeni aume, atakaa sawa. Huku ni Iraq guys, eh? Ni Saudi Arabia ama ni Iraq? Sidhani juu huyo swali anataja, huku ni Saudi Arabia wewe. She needs urgent medical care. Those are symptoms of stroke. Salamu alaikum, naomba nikusaidie. Sorry for her. Is she under medication? There is a drug that does this when administered to someone. Needs prayers, I can help. Side effects za dawa za depression. Hii ni side effect ya dawa. God's power prevail upon your helpless people. Look for mvunje in powder form. Pray and give her to drink. May the blood of Jesus Christ destroy every power of darkness. She needs to be returned home before it's too late. Needs medical checkup or madawa za kienyeji. Something was done to her, sio ulimi tu but her hands. Mild stroke is hitting her, needs urgent treatment. Hii kitu iliwahi nifanyikia we, nililia as in unafeel ulimi ni mzito, kuongea inakuwa shida, but msichana wa Waiguru kuna maombi alikuwa Anasema na Kiarabu, then I repeat after her. After some hours nilirudi sawa. Hiyo maombi ilikuwa inakemea tu mambo na witchcraft. Hawezi rudisha, hawezi rudisha. It just happens automatically, side effects of drugs. Pelekeni mgonjwa hospitalini, she need medical attention. The time you are taking to take a video is enough to take the patient to hospital, most probably ni stroke or mental health issues. Happened to me once. Side effects of medicine. Allergic reaction, urgent medication attention. Hakuna jambo linaloshinda Mwenyezi Mungu. Pole sana binti, Mungu atakufanyia wepesi, ulimi urudi kama ilivyokuwa mwanzo. Huyu ni shetani alimshika, hapa ni maombi tu na arudi sawa. Hizi ni vitu za
Hizi si vitu za hospitali. Chukueni kijiko irushe huko ndani kabisa, it will work. We have online fellowship Gulf, come inbox, maombi ndio silaha. Ischemic strokes, side effects of antipsychotic medication. Wenzake ni kwani huyu amekula fea ya Mkamba ama? Mko wapi tuje tumsaidie na maombi? Pelekeni to any altar like Mavueni kwa Pastor Ezekiel. Huyu ako Saudi Arabia. Ai. Kuna dawa anafaa apewe, maybe as a result of medication side effects. Either ako na psychotic disorder or antinausea drugs. Kindly take her to a doctor. Mpelekeni kwa pastor. Si wako Saudia haki nyinyi. This is serious matter. Try to give her ice creams or sweets and you will wonder how will work. Maybe hadi hawasikii or find guidance from the family because some issues from bottom of a family that you can't help. Hii kitu ya kukaa room peke yako inatupea stress. Mimi nashinda nikilia kila siku, but Mungu amponye katika jina la Yesu. Nimesinya sana na ule wa kumkelelesha arudishe ulimi ndani. Mtu akiwa msick around you and huna vile utamsaidia, it's good kunyamaza. Quick recovery to her. 2022, this thing happened to many of girls. That was my schoolmate and classmate. May God heal you. Take her to the hospital na muombe sana Mungu hutenda. Please take her to the hospital. The treatment is very simple. It's medicine effects. Kama mko Saudi, hii ni mapepo. Hebu muanze kuomba on a serious note muone change. Mko Gulf ama side effects za madawa. She needs God's intervention. Huyu anataka maombi. Hii ni side effect ya dawa. I once had this. I was taken to Aga Khan, nikaambiwa I'm allergic to metoclopramide, iko kwa medical kama Melasil. You are still recording. You are still recording. Should have taken to hospital. That mini stroke. This is spiritual issues. Iwe na nguvu utoe hiyo spirit iliyo ndani yake. Na huyo anaongea eti anajifanyisha anatoa nguvu wapi shwali. Na mwingine hadi vidole za mikono zimekunja. God have mercy. Mpelekeni kwenye maombi. Saudi kuna majini kila nyumba, na kama mwilini mwako huna kinga, majini yanakuingia na utaanza maradhi ya ajabu.
Sickness. Mpelekeni OC watamtibu, hiyo ya kusema arudishe ulimi ndani hawezi. Wale walikuwa boarding school tushaelewa. Mpelekeni OC, hiyo ni side effect ya certain medication. Na mwenye ana record upstairs iko sawa kweli? Please help her go to home this early. We just lost one of us today here in Qatar. Mko wapi tumpeleke OC? Mumeshindwa cha kufanya, why record Kenyan saki? My people will perish because of lack of knowledge. Hata mkiomba kimbiza the girl to the hospital. So heartbreaking, the Kenyan government. Alfred Mutua should help step us up. Shida ya nerves, either alimeza dawa ikareact. She needs to see a doctor, adungwe atakuwa sawa. So guys, what do you think? Mimi najua huyo demu vizuri, amefanya nini yake? Anaitwa Shiru from Narok. Najua hadi watu wao. This happened to me, sio ulimi tu, hata meno na mdomo ina twist across. Taking eating was a problem. Talking eating was a problem. I was saved by the hospital. They found out its reaction from the medical I was taking. Oye, Mungu amuonekanie haki, hakuna silaha itakayotumwa kinyume na cha Shiru itafaulu kamwe. Peleka OC, wacha kumwambia rudishe, hiyo ni stroke inamnyemelea. I'm just normal person, but the moment mumesema Shiru, I recognized my mom and my daughter. Simple advice, tafuta uncle yake then start from there, quick recovery. Fasting and praying will kick out this demon of witchcraft. Hapa inakaa Dammam Al-Badia deportation. Muscles relaxer injection 10 ml only, but should only be given by a doctor. Imagine naona kama namjua, alikuwa wa Narok County. Mtoto wa wenyewe ataparalyze mkisema rudisha ulimi ndani. Take her to the hospital. Mungu ndio anawasaidia sasa guys, watawasaidia na nini? Mpelekeni OC. Hata nyinyi mko na ujinga, mnaposti mtu social media badala mpeleke yeye OC. So guys, what do you think about this lady? She's in Saudi Arabia. Yeah.